Waswahili wanasema siku zote ukiona mtu anafungua kipindi au anafungua mlango lazima upige hodi, na kama ukishindwa kupiga hodi basi gonga hata mlango kwa vidole. Ukishindwa kwa vigole, kwa vidole vile, maana sio vigole tena, vidole, maana mpaka nachanganyikiwa kwa kipigo cha watu jana walichokichukua. Watu wanafanya kukwepana. Kwa mara nyingine tena tunakutana hapo hapo kwa Chapesa Media. Leo nimeamua kufungua kipindi, hatimaye tumemtangaza bonge la beki kutoka Singida wa Bule Bule gari na gari yake mtakuja kuiona wapi? Uwanjani. Chapesa, njoo tuendelee.
Kwa hiyo Diao
Diao nimemshindwa ndio. Nimemshindwa.
Diao si mbwembwe zote kusema unamchukua Diao.
Kawaida yangu mimi kuvizia bule.
Mchezaji huu
Yaani kawaida yangu mimi navizia bule, lakini sasa bule hii imeonekana kwa kwamba yule naye akija itakuwa shida.
itakuwa imezidi zaidi sifa zile.
Itakuwa sifa zile. Maana tumeambiwa kaeni mkao wa kula, kuna bonge la beki.
Bwana. Jana saa 3 siku kuna kitu kinashushwa.
Saa 3 siku kuna kitu kinashushwa, katokea nani?
Kitu
Kibabage.
ila bonge la beki.
Hapo
Mlisi wa namba 3 aenda kuombea namba na Mligo.
Yanga wanatuchungulia mgongoni, wamevaa ngapi hawa? Watu jana wamekula sita, wamepoteana uwanjani.
Nimeiona mzee Saidi, nimeiona mzee Saidi.
Umeiona?
Nakumbuka ule
Sasa na leo na hii director usiikate. Hapa tunatakiwa tugawane vitonge. Huyu ananizidi sana na mimi nataka nishikilie kitonge changu. Bwana, sijui kingine kije kitonge, maana sisi sio watu wa shida shida.
mimi nakubali vipo.
Tunapata shida Simba.
Tunavyo vingi, tunavyo vingi.
Tunapata shida Simba, sio kwenye vitonge. Vitonge vinakuja.
Vingi sana.
Vitonge vimeshatengenezwa hivi vinaletwa tu, unakula unameza.
Vipo vya kutosha.
Kwa mara nyingine tena tunakutana tena hapa hapa kwa Chapesa kama kawaida yetu. Jamaa Wagalatia wamekula, Wagalatia wameshinda ngapi?
Burudani zinakuja. Chuma 6 baba. Wanasema Kiarabu wanasemaje?
Salasa.
Salasa.
Salasa. We salasa tatu watakucheka wenzio.
Salasa.
Salasa tatu, hamsa tano.
Hamsa ngapi? Hamsa tano. Ya sita?
Sita sijui sasa. Waulize wenyewe, unataka yote niseme.
Tano. Hamsa tano.
Ili mji jamaa wanajidai, nakwambia kuna mdada mmoja alikuwa anacheza, nakwambia yani anafanya hivi mikono, anafanya hivi.
Sasa kwamba wanasemaji wanasubiria mtu wale chuma hizi.
Na tunakula kweli 10.
Jana uliniambia, jana ulinikatalia hawawezi kutufunga sita.
Kwani
Hawawezi kutufunga sita kuvunja historia. Inawezekana kweli?
Kwa moto ule. Kwa moto ule.
Inawezekana.
Alivyomuingiza Mohamed Hussein mimi nikazima TV. Nikaona balaa lingine linakuja.
Na kaingia sasa alivyoingia.
Mohamed Hussein alivyoingia mimi nikazima TV na alivyo ugo kenda kuipiga mwenyewe.
Hata dakika mbili hazijafika kona. Kama kawaida yake. Mwamba tena.
Mangungu we unatuua.
Hawaui.
Mangungu anatuua bwana.
Leo saa 4 mnatoa kitu kingine.
Shika kitoge chako. Saa 4.
Mnatambulisha mali nyingine.
Angalia mwenyewe unavyofurahi. Jana wenyewe mmevaa jezi zenu za kijani.
Sasa mimi sina furaha nakuja mchezaji mzuri.
Za kijani za njano zile, za kijani.
Kijani moja.
Wagalatia.
Kijani moja.
Oh, uchafu. Ngojeni muone uwanjani mtoto anateleza. Yule Yusufu Adeni Wenge sijui kila akimshika.
Kile namba 8.
Yule Yusufu Adeni Wenge sijui Wenge yule kila akimshika.
Katelenya.
Agwe, sio Katelenya, yani anafanya hivi anamkwepa anamwambia usiniguze, kaa mbali na mimi usiniguze. Dogo anatembea, hapo anapiga miguu yote.
Bwana.
Yani dunia Wenge akienda anamwambia usiniguze, kaa mbali na mimi.
Sajili imenyoka.
Nimekuja kufanya kazi.
Nasikia sasa nimepitia kwenye kurasa mamake anasema yule mtoto alikuwa anataka timu hizi
Tatu.
Mamelodi, Esperance de Tunis, Young Africa. Kwa hiyo mamake anasema ndoto zake mwanae.
Simba walienda na Zuga section. Simba walienda na Zuga section.
Zuga section tena.
Zuga section.
Bwana.
Simba ndo alienda naye Uganda.
Au wanasubiri kama hii ya
Wala Zuga. Kama wameshindwa kumchukua yule beki mtachukua. Mungu we.
ondoka.
Yaani aliyetuloga sisi kafa, na tungekuwa tunajua kazi kwa kaburi gani, tungeenda kupiga magoti hawa viongozi waondoke.
Basi.
Haki ya Mungu.
Bwana, tupo kwa mara nyingine tena, niko na mzee wangu mzee Saidi.
Hatari.
Kikubwa zaidi tunazungumzia mchezo wa jana wa Galatia bwana alichokifanya mpaka msemaji wao bwana Ndorobo anasema hawa Yanga jamani, mbona mmetuonea?
Msemaji wa Mashujaa anaitwa Ndorobo.
Msemaji wa Ndorobo.
Jana Ndorobo imekutana na Kupe. Ndorobo imekutana na Kupe jana.
Ndorobo imekutana na Kupe.
Na Kupe. Sasa Ndorobo na Kupe, uliza nani ana hatari?
Kwa hiyo Kupe Kwa hiyo Kupe na Kupe
Ushaumwa na Kupe wewe? Ukiumwa na kupe sawa sawa umeumwa na papasi. Lazima uende hospitali.
Na kupe akikugonga, yani akikuuma, haondoki.
Kang'ata wale wadudu- wale wanaong'ata ng'ombe.
Anang'ang'ania pale pale Ndio hao kupe. Hata kwenye ndorobo, si hata ni wanyama wa porini wanaumwa na ndorobo.
Anafanana na nzi.
Ehe, sasa ndorobo ukimfanya we kaondoka, kupe aking'ang'ania kang'ang'ania. Kwa hiyo jana walisinda watu fanya mchezo kila watoto wakisema wajing'atue, watu wakipeleka imo kwenye mchezo
Wanatanuka, tukatafute goli moja.
Eti na wenyewe wanatanuka, wale walijua Simba wale.
Ah, kwa hiyo nidhamu
Wale mashujaa walijua Simba.
Mashujaa nidhamu ilikuwa imewashuka.
Kocha wao sasa alikuwa kakaa kwenye benchi akikaa anafanya anapuliza kifuani. Nikasema leo uchawi umegonga leo.
Sasa kwa ile picha la nani ile ya kupita.
Ah, wewe hujawahi kumuona yule kocha? Ah, nani sio anamuita Mayanga, sio Mayanja, sio Mayanga. Ah, Mayanga anakaa anapuliza namna hii kifuani. Hiyo siku na Simba akipuliza Simba wakienda golini wamekosa. Nikajua Ngoja sasa kwa ngoja sasa jioni, ngoja na wewe leo hapa puliza, kwani alipuliza?
Zile dakika 100 naye. Dakika za jioni Mkwala na
Kila akipuliza watu wameweka. Kila akipuliza watu wamepita.
Mzee, sasa hivi watu wanataka wajue kwanza.
Wajue nini?
Mchezo wa jana dakika 45 tu kipindi cha kwanza.
Sipeleki timu, Mangungu ndiye atakayepeleka.
Eh?
Ah, Mangungu si alipigwa mbili pale akasema si tulipatana na hawa jamaa, refa atoke nje. Leo wamemleta huyu. Sasa hapa atafute refa kutoka nje. Wale jamaa ndio hawajakamilika wale. Wale hawajakamilika. Ulimuona nani yupo pale?
Nani yule?
Yule beki wao yule Koplo.
Koplo sana, Koplo ana adhabu.
Ah, sasa ndio ulimuona?
Sikumuona, alikuwa jukwani, katulia.
Hayupo. Alikuwa jukwani kakaa katulia kachachamisha nywele.
Hana habari.
Kala miwani.
Sana.
Kapiga miwani, gilasi.
Bado kuna Mzize.
Bado kuna Mzize hajapona.
Kashapona.
Aya, anakuja. Sasa mimi mtu ya Simba na Yanga Mzize yupo.
Alafu sasa jana unajua bwana, pita pita kwenye mitandao na pita pita kwenye mitandao nakutana na jina moja kali wamelitamka pale.
Mchezo nini?
Kwanza semaji alilitamka.
Semaji wa Yanga.
Afu kama Mchome naye akaliingizia, inaonekana bwana yule mwambo wa Amerika yule USA yule mshikaji aliyokuwa amekamatwa kwa gerezani.
Ehe.
Jina kubwa maarufu liliiti sana hapa kipindi cha kati yo. Sasa ile formula ile jina limekuja Yanga, eti Yanga kuna pididi pale mbele.
Wanakupididi kweli. Wewe unawaonaje wale? Wale wanakupididi kweli. Na wana hayo kupididi kote watu wanawatafuta wawapididi. Na mimi nakwambia Kibabage fulubeki. Kibabage fulubeki alafu anakutana na yule mtoto. Simba Yanga wanafanya usajili kwa akili shekhe. Yanga wanafanya usajili kwa akili. Pale namba 10 yupo hayupo? Mtajie Simba namba 10.
Yupo.
Nani?
Neo Maema. Sasa si namba 10
Maema namba 10.
Namba 10.
Mmejaza, mmewajaza tu. Namba 10, namba 9.
9 yupo pale.
Nani?
Soa. Selemani Mwalimu. Bado kuna Mwangosi. Yupo.
Wewe shika adabu yako wewe.
Baraka. Ya nini sasa?
Wewe uniletee Mwangosi. Haki ya Mungu tunaenda kula 10.
Eh?
Haki ya Mungu.
Beki nyuma imekamilika.
Nani?
Kibabage. Kuna Rushaini.
Kwa hiyo Kibabage ndo anaenda kumkaba yule winga aliyotoka Uganda.
Kuna Nangu. Okelo.
Okelo.
Eh?
Ah, nyi mna tabu nyinyi. Yaani mwaka huu mkipuruchua mkapigwa 5 tu zikaishia hapo hapo. Haki ya Mungu mna bahati. Mimi nakwambia mwaka huu ndio tunatafutana. Kama wasiposhtuka watu wa Simba. Hiyo sasa ndio tutafute majini yaende kakae golini.
Wasicheze.
Ndio wasicheze sasa, watusaidie. Zisize zikafika 6. Na wale wanazitafuta 6.
Wavunje ile story waliniambia jana.
Wewe babu wewe, wale wanazitafuta 6. Yaani miaka yote nenda yaani wewe muone engineer yule anatembea, wale wazee wakikutana nao wanaambia bwana wale walitufungaga 6. Vipi sasa zirudi hizo 6, washachoka hawa.
Wale wazee wanakumbuka historia ya nyuma, wanaelekeza kijana wao. Rudisha ile historia waliokuwa walio wametuharibia sisi.
Rudisha Kwa sababu mtu aliyokuwa anagongwa gongwa hata huko nyuma alikuwa Simba. Lakini na sisi tulikujaga kuwafumania wale tukawagonga 6. Na 6 zile mpaka leo hawajazirudisha Yanga na wanazitafuta.
Bado Wanaelea juu kwa juu hapa.
Aya, na Si walituweka kwenye mabango zile 5.
Zimeishia 5-1.
Safari watatuweka mpaka kwenye vibanda badala ya mabango. Unacheza na Galatia nini? Wewe mpira ule jana wewe upeleke timu lile la Simba bovu lile. Haki ya Mungu watatafutana. Na siku hiyo watu watakuja kukimbiana pale.
Sasa mzee Saidi, mimi
Au watakuja kutolewa na polisi pale.
nachojiuliza kitu kimoja. Dakika 45 goli tatu. Dakika 45 tena goli tatu.
Goli tatu. Yaani pale watu wanapeana steki.
Eh?
Wewe ushapanga steki wewe?
Steki zenyewe.
Sio steki ya nyama, steki ya tofali, steki ya vitu, steki ya mifuko.
Yani kupangilia.
Yani bwana nyie mmepanga steki hii 10 na sisi tunapanga steki hii 10. Ndio walivyokuwa wanafanya vile. Nipe nikupe, staki, sogea, sikutaki, aka kaa mbali na mimi. Mtu kapita, wa! Afu zinapigwa pasi. Yaani wanapiga pasi kama hawataki. Wachezaji wa Yanga kama hawataki. Hivi nikuulize, ni nani atakayesimamisha Yanga?
Simba si mnasajili?
Mnamsajili nani? Kibabage. Bana naona umetuchoka kweli. Simba tunasajili Kibabage.
Hata mnasajili wana Simba.
Unamwacha, unaacha, ndio yale nilikwambia, unaacha SMG unaenda kuchukua gobole mpaka utafute sehemu uegamie ndio ulifyatue. Na ukikosa hamna nyingine tena. Wenzio wamechukua SMG.
Hivi hivi kutoka?
Hivi kutoka mpaka uegamie mti. Alafu huo umekula mshasha, unamjua ushasha wewe? Mshasha unaujua? Kawaulize wazee mshasha ni nini? Lile lazima uegamie afu umevuta sigara mshasha. Unatafuta sehemu kwanza lazima huo umeshiba. Alafu ndio unalikoki ile ukilikoki alafu unakuja unalenga moja kwa moja utasikia tu. Ujue mnyama kaenda kule, ukikosa mpaka kesho.
Hiyo ndio sajili yenu unaifanya.
Sasa si ndio tunayefanya sisi, wenzao wanachukua SMG. SMG anasimama tu, hamna pa kutafuta, ni analenga tu, unasikia tu kule. Kitu kimeluka.
Sasa Mzee Saidi. Pacome Duke Abuya.
Usiwahesabu kaka.
Subiri. Dakika 45 na kuhesabia goli zilizofanyika na hesabu walioifanya.
Kwanza Pacome uliona goli alilofunga?
Bwana.
Goli la pili. Yaani wale mabaki wenyewe wakamwangalia kocha. Labda atatuelekeza tumkabe nani. Pale pale walipo kafanya tu hivi kile kichongoko cha kiatu kafanya chuga. Kapasi. Golikipa anashangaa ule kule anauliza vipi, anaambia tuangalie kwa kocha. Labda atatoa maelekezo mengine. Tuwakabe vipi hawa?
Yaani bado tupate somo.
Tupate somo tugeuke kule kwa kocha. Mayanga akakaa tu.
Wakarudi?
Wakarudi.
Vyumbani.
Wakarudi vyumbani. Goli la pili hilo.
La pili.
Tu wakarudi vyumbani, msikilize jamaa yako. Alirudi vyumbani.
Tatu akaja Abuye.
Sasa Abuye yeye kaachia bunduki.
akaweka tena.
Nyinyi mnaziba, zibeni na hii. Ndio sawa sawa tulivyopigwa sisi.
Sasa mimi ndo namaanisha vipi? Goli la tatu si ndo akarudi vyumbani? Hawajakaa na kocha kuanzia bwana pale utakiwa mumkabe fulani fulani fulani.
Wamkabe nani? Kocha kaenda, nendeni mkapunguze idadi ya magoli. Ndio alichowaambia.
Sasa
kulikuwa kuna mfumo gani tena walioingia nao?
Cha kushangaza sasa. Pedro karudi kawabadili wale.
Nani?
Akawatoa kina Pacome.
Sasa Yanga unayetoa moto, unayeingiza matatizo.
Unayetoa anaingia
moto matatizo, unaenda kuongezea wenzio matatizo. Shauri yako utaniangalia sana.
Hapo msemaji anasema zingeongeza hata dakika 10.
Sasa dakika 10 yeye anataka magoli. Au aje aombe kwa Simba dakika 10. Kama watu hawatotoa timu mule. We subiri. Na mwaka huu tena itatokea ile ile.
Ipi?
Ile tuliokimbia ile. Mwaka huu itatokea. Haya wewe.
Rais hataki masiara wewe.
Rais gani?
Ali hataki masiara na hataki masiara na kamati ya masaa 72 na bodi ya ligi.
Kwani hebu ngoja.
Hataki.
Hebu ngojea kwanza. Kwani nisipopeleka timu sinapigwa faini tu?
Sawa.
Sasa
uone kama utakuwa hutaki kufungwa.
Sasa kumbe mimi sipeleki timu.
Kumbe utaogopa kwa sababu bana.
Wewe ule moto sio wa kawaida, nenda naenda kaazilike.
Kwa mtu wapewe tu ushindi wa mezani.
Wapeni pointi 3 alafu huku nyuma si watatuambia changeni. Na sasa kumbe wote wanafiki. Wote tunaishindilia timu, unategemea nini?
Itakuja jamani, ma influencer tuchangie.
Tuchangie, mi waje tu. Najua nitaomba wapi nitapeleka mimi.
Mpe mchango
Hata kukopa ile hela ya riba mimi nitatoa. Sasa utafanyaje? Wewe upeleke vile ukazalilike. Wale watu sio wa kuwachezea sasa hivi.
Sasa Saidi, tulie kwanza sajili ya engineer. Hizi mbili za nje hizi.
Kaka, mbona unanitafuta maneno? Engineer anakosea? Alikosea lini? Na akikosea akikosolewa anakubali.
Alishakosea.
Alikosea.
Ndio.
Ndio maana nakwambia hivi, siku zote mtu wa mpira utamjua huyu ni mtu wa mpira. Kwanza haongei wala haapi wala kucheka cheka hovyo. Ushamwona yule anacheka cheka? Ushamwona anacheka yule? Mtacheka nyinyi na furaha zenu kwenye viti. Kada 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 kada. Yaani nyinyi mnafurahi kada.
We Yanga si mwenyewe walikuwa hata patapa kukaa hawana. Mpaka jana wamemuonyesha babu yule. Yule mbabu nani yule asiyokuwa na meno yule. Yule anakuambia na Yanga inakaa kama kisu nakata tu sha. Mzee Mpili. Yanga imekaa kama kisu inakata sha. Ah, we Mpili nao unaongea. Sha.
Sasa si ndio kweli?
Anasema inakata kama kisu sha. Sasa nani aende akakatike? Yule ukimwambia anajua watu hao wanahitaji nini. Sijui umenielewa? Kuwa bwana, unajua Yanga walikuwa hawana. Hebu kwanza angalia usajili wa Simba. Twende tuanze kuwahesabu watu wa mbele.
Wa Simba.
Wa Simba. Mia viungo yamejaa top, utafikiri tunaunga pilau pale. Viungo watupu wamejazana pale. Morrison yule Morris Abrahamu kiungo. Aya nani na, Maema kiungo. Aya huyu nani huyu
Musa nani Kante namba 6.
Kiungo na yeye.
Namba 6.
Aya nani Nabi Kamara kiungo.
Nabi Kamara.
Huyu nani huyu anayesema sema kila siku anaenda Yanga nani huyu?
Nani?
Nani Mpanzu kiungo. Watano hao. Aya nani mwingine?
Aliongezeka.
Nani? Sio aliongezeka ambao wapo.
Wapo pale.
Maviungo wako chungu mzima pale wamejaa. Aya tuende kwenye namba muhimu.
Tisa.
Yaani namba muhimu 9, 10 wote bogus. Hamna kitu. Ndio ujue kwa kwamba alafu wanajisifu. Sisi tukitengeneza usajili Yanga wanaenda wanachukua. Wenzenu na akili nyingi, akili hamna. Sasa we mtu wako, we timu lile lote lile la Simba linashindwa na mtu mmoja. Mimi nilimuuliza siku moja nikamwambia we engineer wini wapi? Nilimuuliza mimi.
Akajibu wewe.
Ah, kunijibu alicheka tu. Mzee Saidi nakuheshimu. Haki mna mtume ndio alivyoishia hivyo hivyo. Ah, aliniambia Mzee Saidi nakuheshimu. Nikamwambia hata mimi nakuheshimu. Maana nilikelekwa kila naye kwenda yeye kachukua. Nilikelekwa nikamuuliza kwani tena kanipigia simu. Mzee uko wapi? Nikamwambia mimi niko nyumbani. Na leo labda watu niwaambie, Engineer Hersi mimi ni shemeji yangu. Leo nawapeni siri sasa.
Wajue.
Nimeamua niseme na Engineer Hersi shemeji yangu, kaka yangu mimi mkubwa wa kwanza wetu kuzaliwa, marehemu Kaburu amemuoa dada yake na Engineer Hersi, na amezaa naye watoto wawili, Huseni na Salma. Mimi wananiita baba. Sasa watu wanakuwa hawaelewi, mbona anamfuata? Mimi sio namfuata yule, mimi shemeji yangu. Leo mkae muichukue hiyo.
Familia.
Sitakaji kuisema, nimeamua niiseme. Kwa hiyo lazima yeye yule mimi lazima atanipigia simu.
Hoja yote anachotaka kukipanga
chochote ile lazima atakipiga. Tena mimi sikujitambulisha kwake, waliotambulisha ni watoto wa jomba zake. Yule sisi baba yetu akashtuka.
Saidi huyu.
Sasa watu wanaona kama vile wote kuvalisha mfuko wa pipi. Subutu, jaribu kuvalisha mfuko wa pipi. Mnavalisha pipi, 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 watu mnaionea Simba. Watu siseme mnatutisha. Mimi kaka yangu yule Kaburu kachezea Yanga yule. Ah, utaki. Mimi sikulazimishi. Waulize wenyewe. Alikuwa Afrikasti. Piga mpira vibaya mno, alikuwa center half. Watu wanaona kama vile mimi nimetoka katika familia ya mpira. Kila siku na ndo mpira na ujua, nimekaa na watu wa mpira.
Wamejua leo.
Hata mimi nilikuwa sitaki kusema, nimeamua niwaambie.
Leo wamefahamu.
Kwa nini huyu mtu yupo karibu na Engineer Hersi? Kuna watoto wana asili ya Kisomali, Salma, narudia tena Salma na mwenzie nani? Malizia.
Wamejua wenyewe.
Na Huseni.
Malizia.
Kwa hiyo mimi hataki nipigia simu, na ndio maana huwa saa nyingine huwa namchalua na mengine siwezi kuongea. Huwa tunagombana naye kabisa, yani tukikutana naye tunagombana yani.
Kwa sababu wewe upo kwenye maumivu, yeye
Yeye anacheka na akiniona yeye anacheka ujue. Yaani kishakutana na mimi anaanza kucheka. Sasa naambia unacheka nini? Mimi naumia, unacheka kitu gani? Si uache.
Aache Yanga.
Morrison kaenda.
Hajaenda bado.
Mpanzu kaenda.
Bado hajaenda.
Ah, unauliza. Watu wengine tuna kauli. Haya bana, tuendelee na kipindi. Ah, achana nayo.
Kwa hiyo Saidi hapo kodi inakuja, wewe ndio umemwambia oya Bwana utatuua Saidi.
Ah, bwana, achana na bwana wewe, achana na hiyo habari bwana wewe.
Eh?
Sio wewe tu tunakwenda tunapiga magoti tunalia.
Acha bwana.
Tafadhalini jamani. Wao tunataka mpaka mpige magoti, mimi nimekuja. Ah, unacheka. Na utaona kama masiala na nilikuaga.
Kwa hiyo Saidi, ndio nakumbuka, tushaongea.
Ah, sawa.
Mimi najua yote. Ila nataka na wengine wanajua, ila sasa
Wewe mimi nitakwambia utaongea maneno mengine. Kwa hiyo yule bwana mimi nilimwambia sajili anazozifanya Engineer Hersi ni mtu wa mpira.
Ndio.
Anajua nipite njia gani, anajua nifanye vipi. Kwanza kusajili mchezaji ni fitna.
Sahihi.
Pili, ya Engineer Hersi akiambiwa pale umekosea, haendi polisi kwenda kukamata watu na kuweka lock up.
Hapana.
Anajua kweli mimi hapa nimekosea.
Ni wapi niingie, ni wapi nijizalishe.
Umenielewa? Na alikuja akasema jamani, wana Simba tulieni, nini wana Yanga tulieni, tumewasikia maombi yenu, tumesikia.
Wana Yanga. Tunafanya kazi.
Hebu niambie kiongozi mmoja tu wa Simba aliyokuja akasema jamani, hebu tulieni, tumewakubali. Sio mpaka wavizie pale kwenye tamasha, Simba mnataka nini? Kesho mnafungwa. We vipi bwana wewe?
Sasa hivi mnawalaumu viongozi wachezaji.
Yule ni mtu msikivu. Huyu anayelaumu wachezaji, sikia nikwambie, huyu anayelaumu wachezaji ndio hao wanaopita mgongo mlango wa nyuma.
Wamecheza chini ya kiwango.
Kwa hiyo sasa wanaamua kuwatupia wachezaji kwa sababu wachezaji hawaendi kusema.
Wanazunguka hivyo. Lawama wachezaji.
Aliwahi kusema mchezaji mmoja tu siku ile ile akaambiwa, uliingilia mlango gani?
Kusanya cha.
Niliingilia mlango huu. Haya, kusanya kilicho chako. Akapelekwa Mtibwa kwa mkopo. Gilson Mwanuke yule.
Mambo ya kuja kutoa kodi za
Unasema siri. Kwa hiyo wale wachezaji wanakufa nayo, wengine wanaondoka wanaacha mpaka madeni, wanadai pale, hawataki.
hawataki kulipwa na bwana mimi nasamee niondoke.
Basi mimi nimesema naondoka, niacheni niondoke nikatafute riziki sehemu nyingine. Riziki sio hapa hapa Simba. Mtacheza mpira namna hiyo, alafu mnatoka hapo mnaenda kuwalumu kwa, unajua wachezaji, mimi sikufichi, kiapo cha wachezaji wa Simba sawa sawa na wanajeshi au askari, kiapo chao. Mwanajeshi hata umnyanyase vipi hatoi siri hata siku moja, anabaki nayo yeye mwenyewe, na ndio maana makatili.
Anabaki nayo mwenyewe. We mtese muendelee. Kumbe bwana makatili.
Yani akisema kwa kwamba nakuja na kujali, akikwambia wewe ondoka, ondoka, kwa sababu yeye anakaa nayo moyoni mwake. Ndio hicho kisikia kiapo. Wewe usifikiri vile wanapotembeaga basi sijui nini nini, wanaenda wanasogea pale, kile ni kiapo. Kwa hiyo hawezi kusema kwa kwamba leo mimi nimetukanwa na mkubwa na mkubwa, ananyamaza, anatulia tu.
Anatulia.
Sasa ndio haya wachezaji, hakuna mchezaji yote atakaye kwenda kwenye chombo cha habari akasema mimi sijalipwa hela yangu ngo.
Haiwezekani.
Sasa nyinyi ndio mnabaki mnatupia kule kule
Huenda baadaye akishatoka yuko huru au yuko mbali na
tena, tena labda ukutane naye ndio anaweza akakwambia, naye amekushiba, akakwambia da mwanangu, kuna kipindi fulani tu tulikuwa tunacheza bure pale sisi, na kuna watu wanacheza bure pale
huenda anaweza akazungumza. Striker lilokuja ambaye kuja kugombania namba pale na Prince Mpumelelo Dube.
kutoka wapi?
Dep katoa assist na kaweka kamba.
Ndio maana nimekuambia engineer anakosea babu. Akikosea anajirekebisha, akikosolewa anarekebisha.
Kwa mara ya kwanza mechi yake ya kwanza ana siku chache.
Sasa si mtu wewe unashangaa huyo, mshangaa huyo mtoto Okelo, utafikiri kama vile siku zote anacheza ligi ya Tanzania.
Okelo.
Wewe unamshangaa yule jamaa namba 40 mgongoni kavaa. Sasa unamshangaa yule rafiki yangu.
Kwa Prince Dube pale ajiandae bwana, anatakiwa apambane.
Samaki ajiangalie na yeye kukosa kosa kwake magoli kule, kama hawajamtengeneza ndo safari na
Japokuwa jana yeye kashinda goli moja.
alifunga eh?
Dube wote ile stoka zote zimeshinda.
Basi washamfungulia. Oh, amwache kijana, watu watafute riziki.
Dube na kafunguliwa.
Kesha kama kafunga goli.
Kashinda jana goli moja.
Basi wamwache.
Depu kashinda, Dube kashinda. Na Mudathiri jana pia kashinda.
Ndio maana nakwambiaje, toa moto weka moto. Toa gesi weka petroli. Toa petroli weka
Ndio Yanga sasa.
ndio Yanga ya sasa.
Timu haiende.
Timu haiendi. Wewe ngoja na ile na wale wote kenda kuwajaribu utawaona kule na Misri. Yanga hata afungwe mechi ya Misri, lakini kwenda huko anakokwenda naenda. Afungwe na mechi na Misri. Si anabaki na 4.
Ya nane.
Anayekuja hapa unamjua?
Wewe mwenyewe Al Ahly anakuja
Sasa wewe unafikiri atatoka salama yule?
Zanzibar.
Au unafikiri atatoka salama yule?
Lazima naye akalie kitu.
Wewe bwana wewe, wale wanagawana, wewe tatu na mimi huku tatu.
Tumzungumzie Damalo mrithi wa
Damalo gani?
goli la kwanza kafunga nani mzee Saidi? Namba 6 ile Jana alivyokuwa na kichafua.
Yule namba 6. Kwanza yule mchezaji mimi simjui.
Yule mchezaji anaitwa Mohamed Damalo Kamara anatokea Singida, yule aliyekuwa benchi na Khalid Aucho.
Mimi nimemuona tu. Na nani? Ndio ujue sasa kwa nini Simba, kwa nini Yanga hawakumchukua yule mchezaji ambaye tumepewa sisi bure, wameenda kumchukua Damaro.
Kibabage.
Kwa nini hawakumchukua?
Sasa nyinyi mabeki si mmeshakamilisha?
Mabeki gani tumekamilisha?
Sasa namba 3 kwa atakuja kumweka benchi Boka, Kibabage.
Nani? Kibabage?
Atakuja kumweka benchi Boka au
Kwani yule alikuwa wapi?
Nani?
Yule Kibabage.
Alitokea huko Katokea Yanga kaenda Simba.
Alafu wewe umchukue Simba. Unaleta duka nyumbani.
Duka la nini sasa mzee Said? Duka unakuja kufungua nini?
Wampange Wampange siku ya Yanga na Simba.
Kibabage.
Amisi nakwambia. Na yule mtoto ndio siku atakuja kuiona dunia chungu.
Leo mnamfurahia, siku mnakuja
Hivi kuna shabiki yoyote wa Simba aliyoshangilia kwa kuja kwa nani?
Baadhi nimeona.
Uongo.
Baadhi nimeona.
Nani? Nitajie mmoja.
Tukitoka hapa nitakuonyesha.
Wewe nionyeshe sasa hivi kwenye kipindi.
Tukitoka hapa nakuonyesha.
Hakuna hata mmoja. Jana nilikuwa naongea na vijana watatu wamenisimamisha jana. Mzee Saidi vipi? Na mimi salama. Eti tunasikia Kibabage anakuja. Nikamwambia na mimi ndio nilivyosikia, tusubiri atangazwe. Ka hivi sisi tumekuwa watu wa kupewa Kibabage. Nikamwambia si ndio viongozi wetu walivyoamua. Sasa huyo mtu unamfikia anasema hivyo, wewe unafikia anapenda.
Sasa
Na wanaopenda ndio nakwambia wale wanazunguka mlango wa nyuma.
Sasa na Singida kwa nini kitu mnachopewa wanakitambulisha kwenye media? So mmeandikiwa bure. Huyu bure.
So akaletwa na nani?
Kwani Singida kwa nini watolee siri za
Wenyewe wanavyosema?
Kwa nini kwa mzee Said? Yaani wanachokifanya mkienda lazima ongee. Yanga ameenda, hamna chochote kinachoendelea.
Leo nimegongwa maswali sana mpaka nakunywa maji.
Nataka nijue sasa mzee Said.
Jamani, leo Chapesa kanipatia leo mpaka yani nimekunywa maji.
Pole sana.
Umesema? Sijakuelewa. Umesema?
Sajili zenu nyinyi mnazosajili wana Simba au wachezaji mnaenda kuwachukua Singida, lazima taarifa kwa umma inatoka. Wenzenu anaenda pale hakuna chochote. Kaja Damaro.
Wala hata wasemi.
Wasemi, lakini nyinyi lazima taarifa kwa umma inatoka. Mchezaji wa bure tumewagea watu wana Simba, inakuwaje? Kwani mna ugomvi na Singida?
Kwani wewe Singida unajua kina nani wale?
Naijua tu Singida.
Unaijua Singida.
Walimalizeti.
Basi wewe chukua hivyo hivyo walimalizeti. Bana wewe jamaa, wewe kweli mwandishi wa habari. Yaani nia yako mimi nitumbukie kwenye shimo tu ngubwi, alafu mimi ni
Kwa nini sasa mzee Saidi unaingia kwenye nini? Sisi nataka tujue. Na kuna wengine wanataka wajue pale.
Nani ajue? Mwana Simba wewe mwana Simba huyu hapana nipigia simu.
pale kuna watu Anaitwa Anaitwa Mr.
Jina nani?
Godi.
Godi huyu. Huyu mwana Simba. Sasa ili kusudi ujue kwa kwamba hawa watu wanaumia, napokea.
Naweka loud speaker.
Godi.
Saidi.
Niambie jamaa yangu.
Hivi nyinyi viongozi mna matatizo gani?
Mi kiongozi wa timu gani ndugu yangu? Na mi shabiki kama wewe.
Wewe si kiongozi wa Simba?
Sawa, mimi sawa, mi kiongozi wa Simba. Haya, kwa hiyo
sasa hivi mmekosa wachezaji?
Sasa kwani wachezaji tunaosajili wote wabovu?
Kuna wachama wa nini sasa?
Wa nani? Kibabage beki mzuri. Sasa unataka tumchukue nani?
Sasa hamna hela au hamna nini? Mna shida gani na akili nyinyi?
Godi, kwa heri bwana, niko kwenye kipindi na utatoka kwenye kipindi.
Mimi nasema ingia kwenye kipindi bomoa.
Sawa bwana Godi, we Kibabage ndio umesajiliwa. Aha. Haya bwana Godi, asante sana. Haya, sasa hatujafika mbali. Mwenyezi Mungu anasema siku zote mkweli atasimama katika ukweli. Huyu shabiki wa Simba amesemaje? Itatoka kule, washabiki wenyewe ndio watakaojua kuwa hakuna hata mtu mmoja anayeweza kukubali usajili wa Kibabage. Mwana Simba haswa mwenye damu yake anayoipenda Simba. Huyu hapa mfano mmoja, na sio mfano, au unasikia naye atatoka huko.
Nasikia.
Directors, umesikia eh? Na yaende hivyo hivyo, isionekane kama mimi mnafiki. Fikiria akapiga simu, alijua kama niko kwenye kipindi?
Hapana.
Na simu yangu haina hela, useme labda nilimpigia, nilimpanga kwa bwana, mimi naenda kwenye kipindi muda fulani unipigie simu. Watu wanaumia shekhe. Yaani wale watu wangekuwa wanajua watu wanavyoumia katika starehe yao ya Simba, haya wasingeyafanya. Haya, huyu mchezaji wa Hilali yule Wewe unasema Yule beki unasema ana tabia mbaya.
Ile beki. Ile beki.
Haya, huyu waliomsajili kutoka Singida ana tabia nzuri ya kupiga watu. Si kama anataka sienda kajiandikishe kwenda kupigana kwa Matumla kule, kama anataka bondia. Ule mpira wa miguu na ngumi wapi? Kaenda kumkunguta mtu ngumi. Sijui kisukusuku, sijui nini. Sasa wewe unaenda kumkunguta mtu kisukusuku ya nini? Na kisukusuku kwenye ngumi hakitakiwi.
Sasa kiwe.
Ah, kisukusuku. Tia mwenzio kisukusuku uone. Hata hapo wewe unasoa mwenzio ana Damalo, ana yule nani yule namba 40 Depo Ah, kutoka Angola.
Kwa hiyo Depo. Kutoka Angola. Alafu nasikia bado sajili inaendelea.
Wanaleta tena mtu mwingine.
Nasikia kuna bado sajili ya nje.
Na yote hiyo anasajili kwa ajili ya Simba tu.
Eh? Yeye anaboresha kikosi chake.
Utajua wewe.
Dogo.
Dirisha dogo anaenda
Injinia anaboresha kikosi.
Sawa.
Kwa sababu kuna wachezaji pale wanawake na mashabiki wanaambia bwana mzee hawa hatufai. Tunaomba tuboreshe.
Ah, kumbe umeonda kule kule kwangwe.
Amekuja Okelo.
Tuboreshe.
Kaja Damalo.
Sasa nyinyi mkisajili mnajaza maviungo. Tafikiri mnapika ubwabwa wa pilau.
Sasa ndio leo mnashusha tena kitu kingine saa 4.
Nani bwana wewe, kitu kingine wapi bwana wewe? Kitu kingine fulubeki Kibabage na mtakoma nyie haki ya Mungu.
Mzee Saidi, tumalize na hili.
Haya, lete maneno.
Mpo kwenye hatua ya mzunguko wa sita eh? Mechi sita, Yanga mechi ya saba. Mchezo uliocheza wewe juzi na waliocheza jana Yanga, mnaona kweli mpo kwenye ushindani wa kupata
ushindani? Ni wewe, si nilikwambia mimi juzi hapa tumefanya kipindi Yanga bingwa. Si tumesema tumehesabu mpaka pointi hapo. Sasa hivi Simba kaachwa pointi ngapi?
Ana pointi 6.
Ameachwa pointi ngapi?
6.
Kama ilishindikana moja, sita zitawezekana? Usinishangae, njoo nidai mavi hapa. Kama ilishindikana moja,
sita nyingi. Ila si bado anahesabu.
Na anakuja kuongeza tena 9. 9 atazipatia kwetu. Yaani kwetu ujue kabisa idadi ya magoli hatujui. Sasa kama kwa Kibabage wewe unategemea nini? Striker Mwambusi unategemea nini?
Mwangosi.
Mwangosi sijui. Unategemea nini?
So asifu.
Wewe unaenda kuchukua wachezaji wewe unaenda kupewa makalapusa. Mwenzio anaenda kuchukua wachezaji wazuri, unategemea nini? Hasa yale wachezaji yote si mwakafuemfwe yale. Mwakafuemfwe yale unakuja kudanganya watu. Hata kuna jamaa yangu mmoja yuko Geita kule analia ovyo tu.
Analia nini?
Anajijua mwenyewe usajili wa Simba, ananipigia simu ananiambia sasa mbona umemtangaza Kibabage? Umesikia maneno hayo? Humu wenyewe humu wana Simba wapo. Umesikia mwenyewe anakuambia timu inakufa kwa sababu ya rushwa. Sio maneno yangu mimi peke yangu, watu wanaumia. Watu wanaumia shekhe. Ila sema rushwa imetapakaa pale na ndio maana watu wanazinda, hawataki kutoka. Umesikia maneno hayo? Kila mmoja anaangalia maslahi yake. Sio maneno yangu, watu wamechoka. Yaani wanatafuta ili jipu litaenda kupasukia wapi? Sasa ndio linaenda kupasukia, tunakula 10.
Nenda kupasukia?
Tunakwenda kula 10. Ndio linapasuka na siku hiyo ndio sijui wataondoka. Wametimiza ahadi yao.
Baada ya kula chuma 10.
Goli la kwanza nda, goli la pili nda, goli la tatu nda. Si wanakasirika watu wa Simba. Acha wakasirike, wangekuwa kweli na wauma. Maneno haya yanayoongea wangeenda kuwatoa wale viongozi. Afu anakuambia sasa sheria.
Anaingia moto, Anayetoka moto, Gesi.
anayetoka. anayeingia gesi. Maka wote huo ni moto unakuunguza.
Bwana, ziada sina mzee Said.
Sasa nani mwenye la ziada? Sina ngojea maumivu.
Sijajua kwa upande wako unasemaje tufunge kipindi?
Niseme nini? Niseme nini? Sisi tunashangilia Kibabage kaja beki.
Tusubiri saa 4.
Saa 4 nani?
Utambulisho wa Simba.
Si anakuja tena watakuja kuuza tu. Kama wamemuuza Jean Charles Ahoua.
Afu
hivi mimi nikuulize wewe, ile timu yote ile iliyocheza fainali yupo hata mmoja?
Hayupo.
Kwa nini?
Msema anatengeneza tena kikosi zaidi.
Hivi wewe mtu wa kutengeneza pale walishatengeneza na kilishakaa combination. Kilishaelewana. Umeenda kutoa wote na huko walipoenda kwenye vilabu vyao hakuna hata mmoja anayeshindwa kucheza. Wote wanacheza mpira na wote wana perform vizuri. Ndio hiyo anakwambia blaza, rushwa imetapakaa pale.
Na Mukwala kashaondoka.
Sasa subiri nini? Hawa wachezaji unafikiri wa kigeni wanakaa wanapata tabu? Mtu anakwambia yes I'm going to from sit coming to football. Coming wapi na kwenda zangu mimi Ulaya nani wapi huko? Mimi hapa nimepita kuja kutafuta maisha tu. I'm going to Cyprus. Nyie mmekaa tu hapa, sasa mnaanza Cyprus mbao. Cyprus mwenzio anakwenda Ulaya. Ndio Cyprus.
Eh, bwana.
Anaondoka zake anakwenda zake Ulaya.
I'm going to Cyprus.
Yes, I'm going to Cyprus. Yes, I'm football. Nyie mmekaa tu, anakwenda kucheza mpira.
Anaingia kwenye ndege.
Ah, safari ndege Anaenda zake kwenye mbungo.
Kwenye mbawa.
Wii, kanuna pale Kitua watu wanasaini, alafu wewe useme oh, Ndorobo naye na Ndorobo analia.
Kwa Ndorobo.
Wewe Ndorobo unaenda, wewe Ndorobo wale kupe. Wewe Ndorobo una nini wewe? Eti Ndorobo naye anasema Yanga hata wakutuheshimu. Wakuheshimu nao wanapeka salamu.
Waonea huruma.
Ah,
Haiwezekani kuwafunga goli afu kikosi walichokiweka kikosi cha Al Ahly sio cha kucheza na wao.
Na kwanza mimi nashukuru wale watu kufungwa sita. Wale wakikutana na Simba wale Mashujaa wakikutana na Simba.
Afu jasho unajua.
Namshukuru mzee mwenzangu kanilipia.
Ila amewambia wanawasubiri kule wakienda kwao.
Ah, wewe subutu Yanga hii.
Eh?
Ndio maana nimekwambiaje, ukitoa petroli ukirudi gesi, ukipeleka gesi ukirudisha petroli, yani vyote vya kulipuka hivyo. Yani ukitoa ndo unaenda safari Unawafuata, ukirudi nyumbani petroli, ukienda gesi eh.
Na ukirudisha? Yanga hiyo
Ah, pale pale kwao wasipoangalia tena wanaumia.
Nyingi.
Ah, si wenyewe watu wa Kigoma wale.
Sasa jana nalaumu da, yani wale idadi ndogo tano nne sita, leo ndo ameongeza yani, afu yeye anacholaumu ana siku 6 kwenye ile kazi, yule msemaji Ndaro.
Eh. Ah, ana siku 6.
Ndorobo. Ameingia ndani ya kazi ana siku 6 na kala chuma sita.
Eh, kakutana na kipigo. Watu wamemkaribisha.
Eh, bwana.
Karibisha mjini.
Eh, bwana.
Huyo ndio engineer Hersi, karibu mjini.
Kakaribishwa.
Eh, kamkaribisha Ndorobo. Wewe si Ndorobo. Mimi sio Ndorobo, mimi kupe. Karibu mjini. Unatuletea Ndorobo.
Eh, bwana.
Umeona kupe.
Eh, bwana sisi
Huyu jamaa hapa eti oh, Ndorobo kasema Ndorobo, majina mengine msio mnataja. Ndorobo kitu gani bwana? Ndorobo watu wameona kupe. Kupe aking'ang'ania toki ndio wale Yanga. Yanga ni kupe. Yaani wanakunyonya mpaka wanakufyonza.
Na jina limekuja lingine.
Yes, sasa kubwa.
Wanakupi?
Wana nani yule wanakupididi. Na mimi nakwambia tutapididiwa kweli.
Eh, bwana si hatuna la ziada.
Nimeshasema kwa kwamba si tunagawa utamu. Si ndio msemaji kasema.
Eh, upo. Mtasubiria.
Ah, yaani mtoto wa kike ananiambia mzee unagawa utamu. Mzee sasa hivi mpaka huku unagawa utamu nikataka kushuka kwenye daladala.
Nataka kumsikia. Eh, bwana, hii hatuna la ziada. Huyo mzee Saidi tulikuwa tunazungumzia habari za michezo siku ya jana uliofanyika pale katika uwanja wa KMC manispaa ya Kinondoni, Yanga akiibuka ushindi wa goli 6-0 wakiwaadhibu Mashujaa. Vingi vinazungumzika, mengi wanaongeleka, lakini wengi wanasema mzee Saidi anakuambia timu ile kwa sasa hivi anayeingia na anayetoka, yani anayetoka ni moto, anayeingia gesi. Sasa wewe binafsi mwana Yanga, wewe unaangalia Chapesa Media, tunaangalia komenti yako pia. Wewe usio subscribe, subscribe sasa hivi uweze kupata habari za kimichezo na burudani ndani ya Chapesa Media. Pia tunapatikana social media zote, Instagram, Facebook, TikTok. Andika tu Chapesa Media utapata kila unalolihitaji. Hatuna la ziada. Nyuma ya kamera yuko director Shiz anayekuletea picha ng'avu na tulivu. Kwa elini.